Mimi naitwa Sunday Governor. Sasa mimi ni youth leader ODM National. Na sisi tuko kwa serikali. Na sasa tumeona kitu ambaye tumeona, Mr. Speaker, kama serikali ile watu waoga ni serikali. Ati mtu kwenda tu ng'ambo wanaogopa. Wanaogopa nini? Wanaogopa nini? Ati mtu kwenda ng'ambo, serikali inaogopa. Mpaka watu wanakuja na emotion zingine hapo wanakasirika juu mtu ameenda ng'ambo. Mr. Speaker, acha nikwambie kitu moja. William Samoei Ruto alienda ng'ambo. Raila Odinga alienda ng'ambo. Saa huu mtu mmoja akienda ng'ambo, si ati mimi namsupport, mimi simpendi. But wacha aende ng'ambo because hata akienda ng'ambo hakuna faida atatuletea. But Mr. Speaker, mimi naweza sema ni hivi. Mimi naweza sema ni hivi. Kama serikali ambayo iko na uoga ni serikali ya William Samoei Ruto. Hii one term. Na tunataka kuhakikisha Gachagua akienda ng'ambo, Ruto anaenda Sugoi. Hiyo ndio mpango tuko nayo. Na ile mpango tuko nayo, ule mtu amecheza ikarata, ule ametuma Gachagua wapi ng'ambo, ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga amehakikisha acha changanya hao watu. Raila Amolo Odinga amesema wacha William Samoei Ruto akuwe na stress asijielewe. Hata mkiona sasa president ajielewi. Ule deputy wake ameenda ng'ambo. Watu wa ODM hiki tumechukua watu hujachukua. Sisi tumeshachukua. So next year tujipange kwa uongozi wa Raila Amolo Odinga because tumeshawachanganya. Tushawachanganya. So Mr. Speaker, mimi sina mambo ingine. ODM sisi tuko tayari kuchukua hii serikali. Wacha ule mwingine akienda ng'ambo, huyu mwingine naye Sugoi, Raila akichukua serikali. Siwezi ongeza kuanzia hapo, but harambee.
One term.
Siwasikii. Harambee.
One term.
Wajasikia harambee.
One term.
Hii ilikuwa dakika yangu.
Hello, number 3, number 4.